Habari mwanamichezo, na karibu kwenye chaneli yako pendwa soka. Hapa unapata taarifa zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii tenda kukujuza juu ya wananchi Young Africans. Leo hii walikuwa wakikipiga dhidi ya KMC katika uwanja wa KMC Complex, na matokeo mpaka mechi inakamilika dakika 90, Young Africans wamefanikisha au wamefanikiwa kuondoka na ushindi mzito, ushindi mujarabu wa takriban magoli 6-1, ambapo Young Africans wameondoka na ushindi huo mzito wa goli 6-1. Shukrani ziende kwa wachezaji au wafungaji wa mchezo huu akiwemo bwana harusi mtarajiwa Stefan Kiaziz ambaye leo hii ameweza kuondoka na hat-trick kwa kufunga magoli matatu na kuchukua mpira wa mchezo, ambapo aliweza kupachika mabao mawili kwa penalty na goli moja la kawaida. Hivyo basi Stefan Kiaziz leo hii ameweza kuondoka na hat-trick, yani amefunga magoli matatu. Goli lingine limefungwa na Prince Dube, mwana wa mfalme huyu ambaye ameweza kupachika kambani goli moja, huku goli lingine likifungwa na mchezaji Patrick Mwenda ambaye pia ameweza kufumania goli ama kufunga dakika za jioni kweli kweli. Mfungaji mwingine ni mchezaji huyu Max Mpia Nzengeli Mbappe wa Kindu ameweza kufanikiwa naye kufunga goli moja katika magoli hayo 6-1 ambayo Young Africans wameyapata dhidi ya KMC, na hivyo Young Africans wanaenda kileleni kwa upishano wa pointi 2 ama alama 2, huku Young Africans akitangulia akiwa na michezo ya mingi kuliko mpinzani wake wa karibu Simba Sports Club akiwa amemzidi mchezo mmoja, ambao hapo kesho Simba nao watakuwa kibaruani kukipiga katika mechi ambayo italazimu Simba Sports Club kushinda ili aweze kurejea katika nafasi yake ya kwanza kama ilivyokuwa kawaida.